KasACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwanza mimi nikiri kwamba taarifa zozote kuhusu usalama wa taifa letu zitatolewa na vyombo vyetu vya ndani, TBC, ITV, Channel 10 na vyombo vingine vitatoa taarifa sahihi kuhusu usalama wa taifa letu na vitatoa taarifa sahihi kuhusu madhara ambayo yamepatikana kutokana na jambo hili ambalo lipo. Kuangalia taarifa kwenye Al Jazeera, sikatai, ni vyombo ambavyo naviheshimu sana, ni vyombo vikubwa vya kimataifa na viheshimu sana, lakini tutapata taarifa sahihi kutoka kwenye vyombo vyetu vya ndani. Na kwa nini chombo cha ndani hakijaripoti haya alafu chombo cha nje kimeripoti haya, kimeripoti kwamba kuna hali ya mauaji makubwa na kila kitu? Nafikiri mwisho tutakuja kuelewana kwamba wenzetu huwa wanatamani nini, huwa wanatamani kuona kitu gani. Lakini nakiri sasa hapa kwamba polisi na vyombo vyote vya dola havipo barabarani kuua watu hata siku moja, havipo barabarani kuua watu. Leo napokuja hapa kuna mtu kaniambia kuna mauaji sana, nikamuuliza wamekufa wangapi? Anasema tumeona kama kuna mtu mmoja, tumeona kama kuna mtu mmoja pale. Nikasema wewe, huyo mtu mmoja pale ameuliwa na jeshi la polisi? Kwa sababu unapozungumzia mauaji na unazungumzia jeshi la polisi na unazungumzia kundi la wahalifu wanaobomoa maduka na mapanga na kila kitu, yani why uzungumzie polisi wameua? Kwa nini unadhani kwamba polisi wameua? Kwa hiyo ninachoweza kufikiri hapa ni kwamba polisi hawawezi na hawana nia ya kuua Mtanzania yoyote. Wao jukumu lao la kwanza ni kumlinda yeye raia na mali zake. Kwa hivi ninavyozungumza bado wapo huko kulinda amani na usalama wa taifa lao. Na kama kuna masuala yoyote ambayo ndugu yangu Johnson ameyaona huko Al Jazeera, nikiri kwamba taarifa sahihi ataipata kutoka kwenye vyombo vyetu vya ndani,
Johnson. Sawa sawa, Johnson, nadhani umempata mkuu wa mkoa hapa. Tunaendelea kupokea.
na kwamba asiwe na mashaka yoyote, asiwe na mashaka yoyote, kwa kuwa yeye mwenyewe ni mzima, jirani ni mzima, nani ni mzima, asiwe na mashaka yoyote, kwa sababu ukishakuta nyumba karibu 3, 4, 5 zote mnatazamana mpo, zote mnatazamana mpo. Sasa mauaji mengi yanakuwa yametokea yakiwa yamemuua nani sasa? Yanakuwa amemuua mtu wa nje na taifa, amemuua mtu gani? Kwa sababu wote mkitazamana pale ndani mpo, wote mkitazamana mpo, au hata kama mtu hayupo anasema mimi nimelala kwa shangazi, nimelala huko. Kwa hiyo kuna namna tunaita kwa Kiingereza ku-exaggerate vitu, kwa lugha za kifasihi tunasema ku-hyperbolize, na kwa lugha nzuri zaidi ya kifasihi, kwa lugha ya Kiswahili tunasema kutia chuku au kuweka mbalaba, kwa lengo lile lile kutaharukisha watu, kuaminisha watu na kufanya vitu ambavyo watu wanaweza kukaa na taharuki ya miaka yote wakashindwa kufanya vitu vingine. Msiwe na tatizo, taifa lenu na mkoa wenu wa Dar es Salaam upo salama. Haya mengine ya huku na huko ni kuhangaika pia kwa jopo kubwa la watu kuweza pia kufanya jambo kuwa katika hali kubwa ya vitisho wakati aliko hivyo.
Sawa, mimi nadhani hili Johnson yeye amekusikia na namna ambavyo yeye pengine alitaka kusikia. Kwani tuchukue mwingine hapa. Hello? Naam, hello.
Halo,
Naam, asante sana. Karibu, tuambie unaitwa nani na uko wapi na ushirikishe jambo ambalo uko nalo. Niko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa.
halo,
Naam, nakusikia.
unaongea na Jacqueline kutoka Moshi Bar.
Jacqueline kutoka
Moshi Bar.
Moshi Bar.
Nilikuwa na swali kwa Mheshimiwa Chalamila.
Ndio tunakusikia. Anaitwa Jacqueline.
Ya, alikuwa anasema kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwalinda wananchi, lakini kwa huku nje mambo wanayoyafanya ni tofauti na kile ambacho anakiongea hapo.
Wanafanyaje?
Tunaona polisi wengi walikuwa wanaua watu wengine bila hatia, wakikuta wamefungua biashara zao.
Wanapiga tu risasi ovyo. Hiyo ni yaani, hiyo imekaaje labda kwa upande wake, kwa sababu sisi wananchi ndio tunachokiona huku nje ambacho jeshi la polisi wanafanya.
Sawa, Jacqueline.
Kuna utofauti kati ya wanajeshi, of course wanajeshi hawaui watu, hiyo hata ukikutana nao wao wanakusapoti na kukuonyesha njia ya kwenda, lakini pia kuna hawa polisi ambao wako kwa ajili, yaani tumewaona, tunawashuhudia, ni kazi yao ni kuua watu.
Jacqueline.
Hii imekaaje kwa upande wake? Labda tusaidie kuchanganulia hapo.
Sawa. Jacqueline,
Jacqueline, usiondoke hewani.
Jacqueline, Jacqueline. Halo Jacqueline. Naona kidogo anapotea.
Jacqueline,
Halo,
Jacqueline, usijisikilize. Wewe ongea na sisi kwa njia ya simu, sawa?
sawa.
Usijisikilize. Hebu punguza sauti ya runinga yako au redio yako. Aha, ameondoka.
Kwanza nijibu swali hili la Jacqueline. Unajua, kabla tatizo halijakukuta unaweza kudhani polisi ni mtu mbaya sana, lakini mimi kama mkuu wa mkoa nakiri kwamba jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana, na hata mhalifu mwenyewe anakiri kwamba jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana. Na hii haimaanishi vyombo vingine vya dola havijafanya kazi kubwa. Vimefanya kazi kubwa ya kusaidiana na kushirikiana ili masuala haya yote yaweze kufanyika kwa ufanisi mzuri sana. Swali letu la Jacqueline linasema kule Moshi Bar jeshi la polisi linafanya kazi ya kuua watu. Bado hili siwezi sana nikakubaliana nalo kwamba jeshi la polisi ambalo tumelituma kwenda kulinda watu sasa linaua watu, linaua watu, linaua watu. Ni mtu wa aina gani anayeuliwa? Je, dhamiri ya jeshi la polisi ni nini? Kwa bado ninachoweza kurejea ni kwamba tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Tusichukue maneno ya, kwa mfano wale wenzangu wanasema Al Jazeera wameripoti kwamba kuna mauaji makubwa. Al Jazeera ni chombo cha habari kikubwa. Nilikuwa naangalia waandishi wao wa habari kule Gaza, wapo kule Gaza, nafikiri wanafahamu pia mambo mengi. Al Jazeera hawa nzuri tu. Kacha ya kila chombo tunafahamu, kacha ya kila chombo tunafahamu, kacha ya chombo hiki inataka nini na inataka nini. Na ndio maana hata wenzangu hao leo hii tukienda kwa wenyeviti wa serikali za mitaa tukafanya sensa nyumba kwa nyumba ili tupate idadi ya walioko katika nyumba, na mwisho ili tuje tupate Kiswahili hiki cha dada yangu Jacqueline kwamba jeshi la polisi limeua watu huko Moshi Bar. Sidhani kama jeshi la polisi lilikuwa limeua watu huko. Sidhani kama tulikuwa hivi tulivyo sasa hivi. Sidhani kama tulikuwa hivi tulivyo sasa. Tutoe ushirikiano. Hii hali huwa inaleta kupaniki. Hata ukisikia risasi juu unasema wameua. Ukisikia hivi wameua. Lakini hizi vurugu chache zilizotokea za hapa karibuni, hapa za siku mbili, hazijasimamisha vifo vya kawaida. Vifo vya kawaida vipo. Vipo tu vya kawaida mahospitalini ukienda, vipo vya kawaida. Mtu kaumwa, kadondoka kwa pressure, kafanyaje, vipo. Havijasimamisha. Tutenganishe kati ya vifo hivyo na kazi nzuri ya jeshi la polisi. Anachozungumzia kwamba jeshi la wananchi wanaelekeza watu vizuri, wanafanya namna hii kwamba nendeni au fanyeni namna hii, nafikiri wanafahamu tu vizuri kwamba hizi ndio kazi za pamoja za vyombo vya usalama. Huyu mwingine atakuwa hapa kuangalia matishio, huyu mwingine ataelekeza kwamba watu nendeni, lakini jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, kazi yao ni moja, kulinda amani ya taifa letu. Wamegawana tu, wapo wanaoshughulika na mambo ya ndani na wapo wanaoshughulika na mambo ya nje. Na ndio maana wizara inayoshughulika na mambo ya jeshi la polisi inaitwa Wizara ya Ulinzi. Wizara inayoshughulika na mambo ya jeshi la polisi inaitwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Yaani mwisho hizi ni taaluma tu, tutajua tunamna kutofautisha, lakini jukumu letu lote, huyu anazuia hiki cha nje kisipenye ndani, huyu anazuia hiki cha ndani kisidhuru watu. Ni mgawanyo wa majukumu, lakini wote jukumu lao ni moja, na katika hili wote wamefanya kazi excellent job, kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Unajua ni kwa sababu tuko hai na ni kwa sababu labda hatujaumia, ni kwa sababu umeme tunauona, Ni kwa sababu maji tunayaona, lakini right vyombo hivi vingezembea leo tungekuwa tuna hadithi nyingine tofauti na maswali ya kwenye hii TV yangebadilika.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.